Kodi za Dickson Job.
Yani hakuna mtu alikuwa anamsogelea mchezaji hata mmoja. Sababu kila mchezaji alivyokuwa anashuka alikuwa na steward wanne, tena wale kama Pacome alikuwa anatembea na watu watano. Yani umsogelei moja kwa moja mpaka kwenye basi. Nila si uliona walivyoshuka? Ingia hapo kwenye YouTube angalia.
Kwa hiyo mpango mkakati ulianza zamani. Yaani ulianza kitambo kwa ajili ya mechi ya kesho.
Alafu nasikia nani wako hawajachukua hoteli za mjini hapa.
Nani?
Alger.
Sasa tuje tuzungumzie mchezo wenyewe.
Wako Tegeta.
Kwangu mimi hii naita ni ya CAF Champions League hii hapa. Yaani ni ya mapema. Hii ni sawa na finali ya CAF Champions League. Kwa sababu gani namaanisha hivyo? Yaani ukiangalia Yanga anazidiwa alama moja tu na MC Alger. Ili aweze kufuzu kwenda katika hatua robo finali anatakiwa kushinda kesho. Umeona? Upande wa pili MC Alger mwenye alama 8 anataka kupata sare tu. Sasa hapo ndo ugumu wa mchezo unapokuja. Mashabiki wengi wasiende na matokeo mfukoni kwenye huu mchezo. Sio mechi nyepesi, usiseme bana CR Belouizdad tulimfunga 4 ukafikiri na mechi hii itakuwa nyepesi, hapana. Kumbuka mpinzani ni tofauti, uzoefu ni tofauti. MC Alger ni timu ambayo so wageni kwenye michuano hii ya kimataifa. Iwe CAF Champions League, iwe kombe la shirikisho. Unajua uzuri wa timu ambayo imeshazoea kufanya vizuri kwenye hii michuano ama inaijua michuano husika, huwa hawawi wageni sana. Wana rekodi nzuri msimu huu ugenini. Hawajashinda mchezo wote wala hawajafungwa, wametoa sare mechi zote. Lakini katika eneo ambalo nimeona mimi MC Alger wana udhaifu mkubwa ni kwenye eneo la ushambuliaji. Katika timu ambayo pengine saizi wangekuwa tayari wameshafuzu hata kwenda katika hatua inayofuata. Ukifuatilia mechi zao zote walizocheza, wamepoteza mabao mengi sana. Na pia hii ndio timu ambayo ilimzuia Yanga, unakumbuka? Ndani ya dakika 90 Yanga nafikiri alipata on target moja tu ile siku.
Dakika 88.
Yes. Ukiwaangalia wanajaza viungo wengi sana. Kuanzia eneo la katikati ya uwanja, hata eneo la mshambuliaji pia wanaweka kiungo mshambuliaji na anasema kama mshambuliaji, baadaye anakuja kuingia nani yule mkongwe Andy Delort. Yes. Lakini katika udhaifu ambao nimeuona kwenye kikosi chao wanao, ukipigwa ile hasa ikipigwa mipira mirefu ya kudondoka nyuma ya walinzi wao wa pembeni, unaweza ukawataki kwa nguvu sana. Sasa upande huu anasimama Pacome, upande huu anasimama Clement Mzize. Naamini Yanga kama wataenda kuyataki hayo maeneo ya pembezoni mwa uwanja, wanaweza wakawaadhibu vijana wa MC Alger. Kwa upande wa Yanga, nikiangalia Yanga kuanzia eneo la ulinzi wako vizuri, ukija eneo la katikati ya uwanja kuna muda wanaingia na kutoka, kuna muda unakuta kama kuna wanakaribisha mashambulizi hivi.
Pigwa mipira mirefu ya kudondoka nyuma ya walinzi wao wa pembeni, unaweza ukawataki kwa nguvu sana. Sasa upande huu anasimama Pacome, upande huu anasimama Clement Mzize. Naamini Yanga kama wataenda kuyataki hayo maeneo ya pembezoni mwa uwanja, wanaweza wakawaadhibu vijana hawa wa.
Lakini kwenye eneo la ushambuliaji kwa siku za karibuni wamejipata, japokuwa mshambuliaji wao wakati Dube kwenye michuano hii ya kimataifa bado hajanivutia. Ukiangalia mechi, ukiacha kufunga goli mechi na TP Mazembe, lakini hizi mechi zilizopita mbili amekuwa anaongoza kupoteza nafasi nyingi za wazi, na pia amekuwa mwepesi kutolewa kwenye njia. Unajua mshambuliaji, tunavyojua sisi mshambuliaji unatakiwa uwe mgumu sana kwenye lile eneo la mwisho, lakini Dube mabeki wamekuwa wakija akiingia kwa nguvu kwake, anaacha mpira ama akipata nafasi amekuwa akiwa na nafasi nzuri ya kuweka mpira nyavuni, lakini mara nyingi sana amekuwa akiwapa faida makipa timu pinzani ama anawapa ujiko makipa timu pinzani. Kwa nafikiri kuelekea katika huu mchezo anatakiwa abadilike, aje na ubora mkubwa, awe kisu kweli kweli, nafasi moja unaweka mpira nyavuni. Siamini kama zitatokea nafasi nyingi.
Kizungumza kuhusiana na mchezo wenyewe wa timu ya soka Yanga Afrika ambao watawakaribisha MC Alger kutokea kule nchini Algeria. Wakati huo dakika 3 pekee ndizo ambazo zimesalia kwenda kutoa kitita cha kwanza cha fedha cha shilingi 100,000 ambayo inakwenda kutoka kwa watu 30. Hii inaweza ikaingia katika simu yako kama itakuwa miongoni mwa watu ambao wamecheza mara nyingi zaidi. Na namna ya kucheza ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom, Yas, Airtel ama Halotel, nenda katika menyu yako ya malipo. Ukifika pale unalipa bill, utaambiwa kuhusu namba ya kampuni, weka 553111, namba ya kumbukumbu ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri hapo, itakuwa tayari umecheza. Alafu unapaswa kutulia tu kuona namna gani ambavyo unaweza kuwa miongoni mwa wale washindi. Kumbuka kwamba ukicheza siku ya leo upo moja kwa moja katika draw ile ya kushindania pikipiki ambayo inakwenda kutoka usiku wa leo. Inawezekana ulicheza sana wiki hii, lakini unapaswa kucheza pia siku ya leo ili kuhakikisha kwamba unaongeza ile nafasi ya kuwa mshindi. Na hata kama ukucheza katika wiki hii, basi leo cheza mara nyingi zaidi, inawezekana pikipiki ikaangukia mikononi mwako, alafu mambo yatakuwa bora zaidi na zaidi. Bana Nira Juma, wewe unasema nini katika mchezo huu na pengine
Yes, kwa sababu huu kwanza ni mchezo ambao ni must winning game kwa upande wa Young Africans. Hawana namna nyingine yoyote ambayo wanaweza wakasema wanaenda kutafuta alama kama sio alama tatu. Alama moja kwa Yanga watakuwa wametoka, wakikosa alama kabisa kama watapoteza mchezo huu watakuwa wametoka nje ya mashindano. Kwa hiyo ni mchezo ambao wanatakiwa kuwekea umakini mkubwa sana na wanapaswa kutambua kwamba MC Alger wamejifunza kwenye kile ambacho kilitokea kwa CR Belouizdad msimu uliopita. Wanafahamu kwamba CR Belouizdad alipoteza mchezo katika dimba la Benjamin Mkapa na akaondoshwa moja kwa moja mashindanoni. Hata wao watakuja wakiwa wanajua kabisa huu ni mchezo ambao wanauhitaji kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao timu zote mbili zinaenda kukutana, lakini kwa upande wa Young Africans wanao advantage mechi zake zote tokea amefika Young Africans. Hahitaji kupiga pasi nyingi sana. Hata ukiangalia kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman, goli waliofunga Young Africans baada ya Al Hilal kupoteza ule mpira kwenye miguu ya Dickson Job. Ingekuwa kwa mtu mwingine angefikiria kurudisha nyuma kwanza, lakini Dickson Job
Unasikiliza kwenye kipindi gani?
Bongo FM wanasikiliza.
Unasikiliza kwenye muda gani sasa wewe unasikiliza, unacheza?
Yaani kila yani kuanzia asubuhi ile mpaka jioni.
Na muda wote unasikiliza Bongo wewe?
Eh.
Okay, Jackie wewe ni mweupe?
Eh.
Na sio mnene?
Be?
Wewe sio kibonge kama mimi, wewe mwembamba eh?
Mi mwembamba.
Haya, kuna mtu ametoa sifa zako huko anaitwa Francis Mwando.
Kasemaje?
Kasema hakuna Jackie mnene na hakuna Jackie mweusi. Jacqueline wote ni weupe.
Mweupe mimi.
Hongera bwana.
Basi itajenga.
Haya. Bwana wewe ni Jacqueline kutoka Ukonga. Hapa hapa Dar es Salaam, sio mbali.
Ndio.
Nila naomba namba yake.
Kumbe boda.
Ipo Ukonga.
Ipo Ukonga.
Wewe ulikuwa uko mbali kwani?
Alikuwa na mawazo. Nation kaingia mbio.
Wakati Jacqueline alipokuwa anapokea simu, kuna watu hapa walikuwa wanatamani wangeongea na yeye.
Mechi ni kubwa sana.
Ukawachukulia ndugu zako wanaokuja kutoka Ludewa, nenda kachukulia tiketi pale.
Bana, mimi nataka nizungumze
Elisha Mkamba.
Nataka nizungumze kidogo na watu wa pesa kwa sababu tayari tumetoa shilingi 100,000 kwa watu 30. Na zimebakia dakika 16 hivi. Ikifika majira ya saa 12 dakika 55 na kwenda kutoa tena shilingi 150,000 ambayo inakwenda tena kwa watu 30. Kwa hiyo inawezekana mara hii ikaingia tena katika simu yako kama itakuwa miongoni mwa watu ambao wamecheza mara nyingi zaidi na pengine na wewe ukapata tabasamu. Basi namna ya kushiriki ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom, Yas, Airtel ama Halotel, nenda katika menyu yako ya malipo. Ukifika pale unalipa bill, utaambiwa kuhusu namba ya kampuni, weka 553111, namba kumbukumbu ni 333 wa maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri pale, itakuwa tayari umecheza. Alafu unapaswa kutulia tuli kuona namna gani ambavyo unaweza kuwa miongoni mwa washindi katika siku ya hii leo na zile siku zinazofuata. Kumbuka ya kwamba ukicheza mara nyingi zaidi unajiongezea nafasi ya kuwa miongoni mwa wale washindi, lakini ukicheza siku ya hii leo kumbuka ya kwamba upo katika draw ile ya kushindania pikipiki ambayo inakwenda kutoka usiku wa siku ya hii leo. Kwa hiyo kazi ni kwako, hapo baadaye inakwenda kutoka. Cheza mara nyingi hapo ili kuwa miongoni mwa wale washindi katika siku ya hii leo. Afrika na MC
Kwa MC Alger kwa matokeo mawili anaweza kwenda, kwa maana akishinda anakwenda, akipata sare anakwenda pia. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina uhitaji mkubwa sana kwa Young Africans. Mbaya zaidi kwa Young Africans, wanakwenda kucheza na timu ambayo ni bora zaidi kwenye eneo la kujilinda, kwa maana Anapokuwa wanaingia kwenye hizo channel ni rahisi zaidi kwa yeye kuweza kufunga mabao. Ndio maana unashuhudia kina Pacome Zouzoua anafunga magoli, unashuhudia mtu kama Stephane Aziz Ki anafunga mabao kwenye namna ambayo zile movement ambazo anazifanya Prince Dube. Kwa hiyo kwa Young Africans kwenye mchezo wa siku ya kesho wanahitaji kuweza kupata bao la mapema ambao litaleta relief kwa wachezaji, lakini pili wanatakiwa kutambua huu ni mchezo wa maboksi mawili, kwa maana ya kwamba
Cha michezo kinazalisha madini.
Mchezo huu wa leo umenikumbusha Yuda.
Usicheze.
Utakuwa mchezo mgumu, hasa ukiangalia fullback wao wa kulia Mohamed Halamia ambaye amekuwa bora sana akitokea pembeni, anapandisha timu mbele, lakini pia amekuwa anafunga. Ukiangalia hata kwenye ligi ya Algeria ndo top scorer kwa upande wa MC Alger. Takwimu za ununuaji wa tiketi. Kwa takwimu hizo kuna uwezekano mkubwa sana Yanga kesho wakaujaza uwanja. Kwa kama support itakuwa kubwa, naamini Yanga wana nafasi ya kushinda, lakini hawatoshinda kirahisi, watashinda kwa ugumu, na kama nilivyosema awali, sitegemei Yanga kupata ushindi mnono. Wanaweza wakashinda ushindi mwembamba, au hata kutoka sare kutokana na ugumu wa mechi yenyewe.
Dakika 2 ndizo ambazo zimesalia. Rehema, mtafute mwakilishi hapo, alafu baada ya hapo walau na wewe useme kitu, maana haiwezekani MC Alger.
Sijasema.
Yaani nikiambiwa niweke kwenye zile asilimia, naona Yanga ana asilimia 90 za kushinda, MC Alger ana asilimia 10 za kutoa sare, na sioni asilimia zozote za ushindi kwa MC Alger. Namna ambavyo nimeiangalia MC Alger kwenye mchezo ule wa kwanza na michezo yao ambayo wamecheza ule wa TP Mazembe, lakini pia nikiangalia Yanga ambayo imekuwa bora kwenye michezo takribani 7 hivi mfululizo kwa siku za karibuni, sioni ile nafasi ya kusema MC Alger anaweza akachomoka kwa namna yoyote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yanga ana uwezo mkubwa sana ya kupata ushindi katika mchezo ule wa siku ya kesho,
Ushindi wa mabao mangapi?
kuanzia magoli 2 kwenda mbele.
Wakati huo tunamtafuta mwakilishi, kesho anashinda. Inyeshe mvua, liwake jua, kuwe na matope, maji yajae, Yanga kesho anashinda.
Watu wanataka kuweka mzigo, tajieni mabao.
Magoli ya Yanga anashinda magoli 3, lakini Diarra anaweza kaokota mpira mmoja kwenye nyavu. Goli 3 zipo pale. Na Chama yuko fiti?
Chama iko fiti.
Yuko fiti, lakini kocha amesema hawezi kuanza kumwanzisha haraka.
Sasa unataka aseme leo kwamba kesho Chama anamwanzisha?
Ama sasa hivi mpira umebadilika. Yaani mara nyingi ambacho kinaongelewa kwenye press ndio kinakuwa chenyewe.
Ndio kinakuwa chenyewe. Kama alivyosema Mwayombo, Dube anaweza akarukaruka sana, lakini Mzize ana kamba yake na Aziz Ki ana kamba. Mengine yote tutafanya na Nado kati ya Dube na wengine waliobakia.
Pacome.
Pacome mchango wake ni kuhakikisha Aziz Ki mpira unafika, ni pasi.
Kwa sababu jana Ally Kamwe alivyokuja kwenye bao la asubuhi alisema kwamba Pacome kamuomba Mzize amwachie ile mechi kwa sababu Mzize si aliwabeba kwenye game ya Mazembe. Kwa hiyo Pacome anaitaka mechi ya kesho.
Pacome naye aache ana wanao, ndio maana anachelewa.
Wakati huo
Mwakilishi anasemaje?
wakati huo tunaendelea kumtafuta mwakilishi, tutampata, tutawapata tu.
Mwakilishi.
Tampata eh?